Kuna takataka fulani nimeona hapa kwa mitandao, jamaa fulani naona hapa, sijui yako Mombasa, sijui yako wapi, anasemekana ni yeye Secretary General wa hii chama ya takataka hii ya UDA. Jamaa anapewa, I mean, inakuwaje jamaa huyu jamaa kazi yake kila siku wakiongea tu ni ukabila ukabila, kusema sijui kuna watu hawatawahi ongoza hii nchi tena, sijui kuna watu watatokomea, sijui tutaungana against sijui whatever whatever sijui whatever whatever whatever. Na ni muhimu watu waelewe ya kwamba hii Kenya wajinga ni wachache sana, na labda wale ambao wanafikiria kwamba ati watakuja kwa sababu wameshindwa kufanya kazi, walete hii tribal card, waanze kusema ati sijui Wakikuyu ndio wako na shida na serikali ama watu kutoka kabila fulani ni wao wako na shida na William Ruto. Hakuna mtu ako na shida na William Ruto kama William Ruto. Sisi tuko na shida na uongozi wa William Samoei Ruto na vile hii nchi inapelekwa. Hiyo ndio shida yetu sisi, na ndio maana tunasema lazima tutaungana na tuhakikishe ya kwamba tumetafuta kiongozi ambaye atapeleka nchi ya Kenya mbele. Lakini maneno ya kutuletea tribal nonsense, sijui ati kuna watu fulani tutaungana tusupport William Ruto kwa sababu kuna watu fulani hatutaki warudi kwa serikali, kuna watu fulani hawataikalia hiyo kiti tena. Hiyo ujinga, na haswa huyo jamaa anaitwa sijui, I don't know the fucking shit his name is, lakini ni jamaa inasemekana ni yeye kiongozi pale ama secretary general wa hii chama ya UDA. Hiyo ujinga uko nayo ya kushinda ukiambia watu mambo ya ukabila, hiyo ujinga uachane nayo. Sisi kama Wakenya tunasema ya kwamba William Samoei Ruto ni one term, aende nyumbani kwa sababu ameshindwa kufanya kazi, ameshindwa kutekeleza yale mambo ambayo aliahidi watu, aliahidi mama mboga, akaahidi watu wa bodaboda na kazi imemshinda. Ndio maana tunasema aende apumzike, aonyeshwe vile kazi inafaa kufanywa katika kiti cha urais in this country.